Halmashauri inatarajia kuwa na jumla ya vituo vya kupigia kura 493 na tayari vimeshapokelewa mahitaji ya vifaa vyote muhimu vinavyohitajika kwa ajili ya uchaguzi na maandalizi yanaendelea vizuri kabisa. Tumejipanga, lakini vile vile kwa taasisi zetu za ulinzi na usalama wamejipanga na wenyewe kwa nafasi yao. Kwa hiyo tuna imani kabisa uchaguzi utaenda kufanyika kwa amani na utulivu. Lakini pindi panapoonekana nitoe wito kwa upande wa wananchi, tutakapoona sehemu yoyote kuna viashiria ambavyo sio vizuri au sio vya kawaida ambavyo vinaweza vikahatarisha hali ya usalama, ni vyema wakatoa taarifa haraka sana kwenye vyombo vyetu hivi vya usalama. Tunao polisi, tunao jeshi. Kwa hiyo ni vyema wakatoa taarifa ili kuweza kuzuia vitendo vya namna hii. Na mimi niombe sana kwa kweli, sioni kama kuna sababu kwa nini tufanye fujo. Ndio maana nimesisitiza sana watu watoke waende wakasikilize sera. Hapo baada hapo unapata jibu ukafanye nini. Kwa hiyo hakuna sababu ya kufanya vurugu. Na sisi tunashukuru mpaka sasa hivi nyie ni mashahidi. Halmashauri yetu kumetulia, hakuna changamoto yoyote, tumeenda vizuri. Mazoezi yote yameenda vizuri na hatujapata changamoto yoyote. Kwa mimi nina imani hakuwezi kuwa na fujo ya aina yoyote, lakini ikitokea vyombo vya usalama vipo, watu watoe taarifa mapema kabisa kabla hali haijabadilika. Kwa upande wa idadi ya wagombea wenyekiti walioteuliwa, CCM wako 171, Chadema wako 113, ACT Wazalendo wako 32, SAU wako 9, UMD wako 4, CUF wako 4, UPDP wako 7, NCCR wako 3, CCK wako 10, DP wako 7, UDP wako 2, AAFP wako 4, Demokrasia Makini wako 9, ADC 2 na NLD wako 6. Jumla walioteuliwa kugombea ujumbe wa kamati ya mtaa kundi mchanganyiko na kundi la wanawake. CCM wako 855, Chadema wako 537, ACT Wazalendo wako 16, SAU hakuna, UMD hakuna, CUF wako 8, UPDP hakuna, NCCR hakuna, CCK hamna, DP hayupo, UDP DP hakuna, UDP wako 5, AFP hakuna, Demokrasia Makini hakuna, ADC wako 4 na NLD hakuna. Jumla ya wagombea wote kwa upande wa CCM ni 1026, Chadema ni 650, ACT Wazalendo 38, SAU ni 9, UMD ni 4, CUF wako 12, UPDP 7, NCCR 3, CCK 10, DP 7, UDP 7, AFP 4, Demokrasia Makini 9, ADC 6 na NLD 6.
Kwamba kwa asilimia 90 kama asilimia kama 70 au 80 kuelekea 90 wagombea wote wamepata haki zao za msingi, kwa maana wameteuliwa na hatujaona dosari yoyote katika mchakato mpaka sasa hivi. Uchaguzi kwa ujumla unakwenda vizuri, hatujaona dosari. Vikao tunashirikishwa kama kawaida katika hatua zote toka tulipoanza huu mchakato na tunapoelekea mpaka sasa.
Tumekuwa ni vyama ambavyo wote tunashirikishwa kwa usahihi na kwa wakati kila hatua tunayokwenda, na sijaona mapungufu yoyote kama tumewekwa pembeni kwa lolote lile, na naona uchaguzi unaelekea kwenda vizuri na tutaumaliza vizuri salama bila shida yoyote. Kwa hiyo nina imani na kila kitu kinapokwenda kinaenda kwa usahihi. Tuko wanafanya kwa uwazi, tunashirikiana nao kwa kila jambo na kila hatua mpaka kufikia siku hii ya leo tuko hapa.
Nchi yetu imefikia katika hali nzuri ya kukuwa na dosari yoyote tokea tumeanza kwenye uchaguzi mpaka tumefika hapa. Na uzoefu unaonekana nchi huwa zinapata mianya au mipasuko pale tunapoingia kwenye uchaguzi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuwa na dhamira tofauti kwamba lazima iwe vile anavyofikiri.
Lakini uchaguzi, kuna maisha baada ya uchaguzi. Maana yake kwamba tokea tumeanza sisi hatujaona dosari aina yote. Kuna dosari ndogo ndogo, kwa maana tulikuwa tukishirikishwa, kwa maana kuna maeneo mengine yalikuwa ni mbali na vituo. Kwa hiyo tulikuwa tunakubaliana, tunakaa kwa pamoja, tunaongeza vituo kwa ajili ya kusogeza huduma karibu na jamii husika. Kwa hiyo tunaona kabisa tumefanya vizuri, na sisi tumejali mpaka swala la jinsia,